Hii ni Fumo 255. Karibu katika dondoo za michezo na burudani. Baada ya klabu ya soka ya Simba hapo jana kutangaza kuhusiana na CEO wake Imani Kajula, watu wameingia ndani zaidi na kuchunguza na kupata tetesi za kina kuhusiana na CEO mpya anayekuja, na ambaye hapa nitakutajia mtu huyo. Lakini kwanza kabisa napenda kusoma taarifa iliyotolewa na klabu ya soka ya Simba. Klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agasti 2024 mkataba wake utakapomalizika. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agasti 2024. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo iliyotolewa na Simba. Na sasa tuje katika za ndani kabisa tulizonazo kuhusiana na CEO mpya ambaye anatarajiwa kuchukua nafasi ya Imani Kajula. Kutoka katika chanzo cha kuaminika kinadai CEO mpya wa Simba Sports Club anatokea nchini Rwanda. Akiwa Rwanda amehudumu kama makamu mwenyekiti wa timu ya APR ya Rwanda. Hata hivyo, alikuwa katibu mkuu wa chama cha soka cha Rwanda. Kumbuka, Simba iliwahi kuwa na CEO Mbatha Mazingiza, raia wa Afrika Kusini, na moto wake unaokumbuka ulivyokuwa Simba hiyo. Simba ya kampa kampa tena, Al Ahly anakufa kwa Mkapa, AS Vita wanapoteana pale kwa Mkapa. Neno la kwa Mkapa hatoki mtu liliwaingia kweli na kweli, Lupaso paka machinjioni mpaka kesho. Utatu wa CEO Mbatha Mazingiza, mwenyekiti makini wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji na semaji la Simba Haji Manara ulikuwa utatu mtakatifu kweli kweli. Ilikuwa hapatoshi. Zile do or die unazikumbuka? War in da unaikumbuka wewe? Toto wa unaikumbuka ama bado ulikuwa hujafika mjini? Kila la kheri CEO mpya, hopeful Simba imara, ndio tunapata Yanga imara. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, Instagram Fumo 255, Facebook na Twitter, kote huko tunapatikana kama Fumo 255.